Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli sizifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye akili na hekima machoni pako, mche Bwana naye atakuepusha na uovu. Mpendwa, asubuhi ya leo napenda kutafakari maneno haya ya Sulemani. Sulemani anayakatibu maneno mazuri matamu mno ambayo ningependa uweze kuyatafakari nawe mchana huu wa leo unapokuwa katika shughuli zako. Asema kwamba mwanangu, usije ukasahau sheria yake Mwenyezi Mungu. Sema kwamba moyo wako ukaweze kuzishika mno sheria zile, na kuna ahadi zilizo katika kushika amri zake Mwenyezi Mungu. Asema tutakapotii basi atatuongeza siku na miaka usoni pa nchi. Asema hivi ya kwamba atatupa miaka ya uzima na amani. Asema kwamba basi rehema na kweli tusije tukafarakana nazo, tushikilie yale yaliyo kweli, na rehema ikazidi kudumu, zikaweze kufungwa shingoni mwetu, zikaandikwe katika kibali, katika kibao cha moyo wetu. Asema kwamba ndivyo utakavyopata kibali mbele za wanadamu na hasa mbele za mbingu. Asema kwamba tusije tukatumaini akili zetu wenyewe, tusije tukapiga hesabu zetu hivi tukaweze kutumaini akili zetu. Asema kwamba wala usitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zote, katika shughuli zako mkiri yeye, naye ataweza kuyanyosha mapito. Ni ahadi zilizo kweli na amini zimethibitika katika maandiko, kwa kuwa aliyezisema na aliyetuahidi hizi ni Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Asema kwamba usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Pendo, mchana wa leo huyatafakari haya, nami napo yatafakari jinsi Mungu alivyotuahidi na anavyotuonya ya kwamba tukamtumaini yeye, tusije tukatumaini akili zetu. Kumbuka juzi nalikueleza kwamba kuna hali tunavyoweza kuishi na tukaangalia njia fulani ama mawazo fulani, vitendo fulani, tukavitazama vikawa ni vyema machoni petu, lakini mwishowe ni mauti. Ndivyo anavyosema huyu Sulemani kwamba kuna njia ionekanayo kwamba ni njema machoni petu, lakini mwishowe ni mauti. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tuzitafakari njia zake, akaweze kuyanyosha mapito, akatupe rehema na kweli, na neema zake zitutoshe sasa na hata milele. Nite Mwalimu Kumba toka kanisa la Waadventista wa Sabato, na kutakia mchana mwema, na kutakia neema zake Mwenyezi Mungu na mibaraka yake iweze kukuandama. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, wewe uliye mkuu, wewe unayetuahidi uzima, unayesema kwamba utayanyosha mapito yetu tutakapokutegemea. Baba, tuomba Roho yako aweze kutuongoza jinsi alivyoongoza wana wa Israeli jangwani, aweze kutuongoza vivyo hivyo katika shughuli zetu siku baada nyingine, madamu tunapotembea usoni pa nchi. Neema yako itutoshe sasa na hata milele. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.